Ndiwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa kutupa heshima na kibali hiki kukusikia ukizungumza nasi kwa njia ya neno lako. Naomba uwabariki watoto wako wote walioko katika ibada hii, tukakuone wewe Mungu ukituhudumia kwa njia ya Roho Mtakatifu wako, utufundishe. Nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Maneno ya Injili ya Luka 22 mstari wa 40. Injili ya Luka 22 mstari wa 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Amen. Tukae tafadhali. Ndugu zangu, kwanza kabisa nirudie kusema maneno niliyasema awali, kuwashukuru ninyi wana jimbo la Turiani kwa upendo wenu mkubwa huu ambao mmeufanya leo wa kukaa pamoja na kuzungumza na Mungu. Hili ni jambo la kimungu sana. Lakini pia nirudie kusema ninawashukuru wale wana maombi wote. Wakati tunaanza mchakato wa Mungu atupatie kiongozi, wana maombi mlichukua nafasi yenu kwa kumlilia Mungu. Hamkunyamaza, mlipiga kelele, mlipaza sauti, mlimwambia Mungu, na wengine mlifunga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano unakuwa wa utulivu na wa amani. Na mimi ninamshukuru Mungu kwamba mkutano ulikuwa mtulivu na wa amani, na hatimaye yaliyotokea haya, basi sisi sote tunataka kumwambia Mungu asante. Asante. Na tuseme kwamba aliyetenda haya ni Mungu kupitia watu wake. Lakini pia niwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu waliotoka kwenye sharika zetu zote ambao walipata nafasi ya kushiriki kwenye mkutano ule. Tunawashukuruni sana kwa maamuzi mlioyafanya. Sisi tunaamini kwamba maamuzi haya ndio maamuzi ya kimungu. Mungu hashuki, lakini Mungu anashuka kupitia watu ili kuwaweka viongozi anawataka kwa majira na kwa wakati. Kwa hiyo sisi Mungu ametuita katika majira haya, tunajua nyinyi mmetumika kama chombo cha kutuweka sisi katika utumishi huu. Na hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mwimbaji akasema tumshukuru Mungu atendaye makuu. Hebu tuimbe fungu moja. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hivi na siku zijazo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo kwa pamoja tunasema ni siku ya kumshukuru nani? Mungu. Na mimi nimechagua neno hili la Luka 22:40. Nguvu ya maombi katika kushinda majaribu. Nguvu ya maombi katika kushinda majaribu. Na mimi nimechagua vipengele kama vitano hivi vitusaidie kuelezea maana ya neno hili. Yesu aliwapa wanafunzi wake agizo kabla ya saa ngumu sana kwake inayokuja. Kwenye ulimwengu wa roho aliona mateso, aliona magumu, aliona yanayokuja. Lakini wale ambao alikuwa pamoja nao hawakuyaona.
Hawakuyaona, lakini Yesu aliyaona. Na huu alipoona wanafunzi wake anao, jambo la msingi alilolikuwa analifanya kwao ni kuwajenga kisaikolojia, lakini na kuwapa ushauri. Ushauri aliyowapa Yesu ulikuwa ni ushauri wa dharura sana, baada ya kuona mazingira anayoyajia. Si pendekezo lake, lakini mazingira yalimfanya atoe ushauri huo. Na leo hii tunakabiliana na majaribu ya aina nyingi kama binadamu. Tuna dhambi, tuna tamaa, tuna uoga, tuna kukata tamaa, na mahali mengine itakuwaje? Unakuwa na maswali mengi. Na Yesu ndio maana akaja na neno hili la maombi, maombi. Lakini Yesu aliwaambia nini wanafunzi? Ombeni msiingie majaribuni. Msiingie majaribuni. Majaribu ni mpango hali, ni mpango au hali zinajaribu kumtoa mtu katika njia ya Mungu. Jaribu linapokuja inafikia mahali linakutoa katika njia ya Mungu. Usipokuwa makini ndipo mahali unaanguka. Ndipo mahali unaanguka. Hebu tumwangalie Yesu. Alikuwa katika hali ya njaa, siku 40 alifunga. Katika hali ya njaa, shetani anakuja na jaribu gumu sana. Anamletea vitu ambavyo Yesu anavihitaji. Ukiwa wewe mwana wa Mungu basi amuru juu hili iwe mkate. Yesu akaangalia kweli mkate unahitajika kwa wakati ule, lakini dhumuni lake na lengo lake litakuwa limetimia. Lilikuwa ni tungo tata. Akamwonyesha mji mzuri sana, mambo mazuri, kwamba ukinisujudia tu mimi nitakupa haya. Ni jambo zuri, lakini kwa wakati ule alikuwa ndio hitaji. Amejaribu kufanya alichojaribu kufanya, lakini mwisho Yesu anampa jibu sahihi kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Hebu jiangalie katika hali ya ugonjwa. Uko katika critical, hali ngumu sana, na una imani kwa Mungu wako, unamwangalia Mungu, unauangalia msalaba, lakini anakuja mtu anakuambia ugonjwa huu uliokuwa nao kuna mahali pa kutokea. Anakupeleka kwa kibinadamu zaidi, na kuna sauti za ndugu za marafiki zinakujia, unasema hakika ugonjwa utakufa usipoenda kwa fulani. Watu wengine walianguka kwenye majaribu, wakajistukia wako kwenye dhambi. Lakini nafikia mahali uko katika hali ngumu sana, hali ngumu sana ya kiuchumi, na unamuona mtu amefikia mahali amedondosha furushi kubwa la fedha mahali fulani, unaliona, lakini shida uliyokuwa nayo ni ngumu. Shetani anakuambia hiyo sasa ndiyo saizi yako, Mungu akupe nini? Hiyo ndio bahati yako hiyo. Unashangaa unaingia katika jaribu hilo, unaichukua hiyo hela, na hata kumwambia mwenye aliyodondosha huwezi kumwambia, kwa sababu ya mazingira tu uliyokuwa nayo. Lakini umepewa jukumu kubwa katika ofisi ulioaminiwa, kuna mamilioni yanakuja nyumbani, una changamoto, lakini bado hali inakusukuma. Nasema ukiweka mkono wako tu hapa umepata hiki. Kuna wengine waliingia katika dhambi hiyo kwa sababu ya msukumo wa nje. Na hata mazingira tu tuliyokuwa nayo muda mwingine yanamshawishi mtu. Huyu alikuwa na nafasi kubwa, lakini angalia maisha yake. Muda mwingine unataka kulinda nafasi kubwa, mwisho wako unaanguka katika dhambi, unaiba. Majaribu.
Unakuwa katika position fulani, unatamani position fulani, mtu mwingine kwa position hii unaipata, lakini lazima ufanye hiki. Wengine wameingia katika hongo, wengine waliingia katika mambo ya ushirikina, ikakutoa katika reli, ukamwacha Mungu. Ayubu alipokuwa na magumu alimwangalia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anataka kutufundisha ya kwamba iko njia. Tunapopita katika magumu iko njia, na njia hiyo si nyingine, ni njia ya kumwangalia Mungu. Njia ya kumwangalia Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sababu za kuomba. Kwa nini tuombe? Miili yetu ni dhaifu. Hata tukitaka kufanya mema mara nyingi tunashindwa. Mathayo 26 mstari wa 41 unaeleza vizuri jinsi mwili wetu ulivyokuwa na udhaifu, tukashindwa hata kufanya ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atusaidia katika maombi. Maombi hufungua macho ya kiroho na kuona hatari mapema. Kwa hiyo sababu ya kuomba, tunamuomba Mungu atuonyeshe hatari inayokuja mapema ili tuweze kuishinda. Maombi yanatupa nguvu ya kuweza kusimama na Mungu. Maombi yanatuimarisha katika imani. Nguvu zetu za kiroho zinahitaji sana maombi. Maombi hutupa uwezo wa kustahimili mashinikizo na majaribu mbalimbali. Nilikuwa nawaangalia wale wana wa Israeli walipoambiwa wasimamishe nyoka wa shaba na kila atakayemwangalia atafanya nini? Ataishi. Na wale waliomwangalia yule nyoka wa shaba wakaishi, wakawa salama. Na hata katika imani tunapomwangalia Yesu katika maisha tunapata nguvu nyingine ya kuweza kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo yoyote atakuwa na nguvu ya kiimani kama ana maisha ya maombi. Ukristo wako upo, lakini Ukristo wako hautakuwa na maana kama Mkristo huyu hajawekeza maombi katika maisha yake ya kiroho. Ili uweze kupata nguvu nyingine ya kiroho zaidi, tunahitaji maombi. Hayo magari tuliyokuwa nayo tunayoyatumia hayana maana kama halina mafuta. Litakuwa ni pambo tu, haliwezi kuondoka. Na maisha ya kiroho yanahitaji nguvu, na nguvu hiyo ni maombi, maombi, maombi. Ukiona kuna kanisa halina maombi, hilo kanisa limekufa. Ukiona maisha ya Mkristo anajiita ni Mkristo hana maombi, huyo Ukristo wake ni udhaifu, una udhaifu gani? Ataimarika katika maombi na ndipo atapata nguvu mpya katika maisha yake. Kwa hiyo maombi ni jambo la msingi. Maombi yanatupa ushirikiano na Mungu, hutufanya tuwe karibu na Mungu, ni chanzo cha msaada wetu. Na kuwa karibu na Mungu. Na Yesu alitupa maneno mazuri sana, ombeni nanyi mtapewa, niiteni nami ninaitika. Ni majibu. Mungu anayo nafasi ya sisi tunapomuita kumwomba. Yesu alitoa mfano michache. Yesu mwenyewe aliomba kwa bidii pale Getsemane. Ukisoma Luka 22 mstari wa 44, ni mfano wa Yesu kwa maisha yake. Kama yeye mwanzilishi, muasisi wa kanisa, amekuwa ni mtu wa maombi, analikumbusha kanisa na wafuasi wake hawawezi kupata nguvu nyingine kama hawatakuwa na maombi.
Ikiwa ni mwana wa Mungu, hakutegemea uwezo wake, alitegemea maombi. Hakuwategemea wanadamu, alimtegemea Mungu. Na Biblia inasema ole wake mtu anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Kumbe kinga ya maisha ya kiroho yako kwa Mungu, yako kwa Mungu. Jambo la tatu ambalo nataka kulizungumza ni namna ya kulitumia somo hili leo. Kuwa na ratiba ya maombi. Mkristo ni lazima awe na ratiba ya maombi. Mahali fulani unaingia katika nyumba ya Wakristo, hakuna maombi. Mahali fulani mapepo yanalipuka katika nyumba, watu wanasema kamuiteni fulani aje kuomba. Kumbe nguvu ya maombi haiko na mtu mmoja. Wale wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu, wanaye hiyo nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na ratiba ya maombi, omba kwa bidii na kwa imani, si maneno ya haraka bila ya moyo. Watu wengine wanaomba lakini moyo wake uko mbali na kile anachokisema. Ratiba ya maombi inahitaji moyo wa ndani, madhabahu ya ndani ya moyo wako ijiandae kuongea na Mungu. Na ndio maana unapojiandaa kuongea na Mungu kunahitaji roho ya toba, kunahitaji matengenezo kwanza ya kutengeneza maisha yako wewe binafsi, ya kukuandaa wewe kwa ajili ya kuongea na Mungu. Na hapo tunahitaji moyo ushughulike sana na maisha yako na maisha yangu. Ndio uhai wa kanisa, moyo wako. Kuna mahali pengine watu yani hata toba hawana. Wanaingia tu katika maombi, lakini toba ndani yao hamna. Na ndio maana hata Yesu mahali pengine akasema utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Msingi wa maombi unahitaji upatanisho kwanza kati ya mwanadamu na Mungu. Na hiyo ni jambo la kiroho la moyoni zaidi. Jambo la pili tunachohitajika katika somo hili, omba kwa macho, tambua nyakati na hali zinazoweza kukuunganisha na Mungu. Inawezekana ukafumba macho lakini ukaona. Utambue nyakati ambazo unahitajika kuunganishwa na Mungu. Mahali pengine watu wana maombi ya mnyororo. Ikifika saa 8 za usiku watu wote wameamka wanaomba. Lakini mwingine uko Arusha, mwingine uko Mwanza, mwingine uko Tabora, na mwingine, yani watu wametawanyika lakini wana maombi ya mnyororo. Maombi haya yanaimarisha imani. Omba ukiwa macho, tambua nyakati na hali zinazoweza kukuungusha. Jambo la tatu, omba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Warumi 8:26. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuongoze katika maombi yako. Muda mwingine tunasema tunaomba katika roho, lakini kumbe tunaomba katika mwili. Lakini Mungu kupitia Roho Mtakatifu akusaidie kukusogeza karibu na Mungu, ili Mungu ajue ndani ya moyo wako na kile unachokusudia. Na hapa tunahitaji kuungana na Mungu kweli na si kwa maneno. Ndugu zangu, leo niliposikia kwamba Turiani mmeandaa siku hii ya maombi, moyo wangu umefarijika sana. Umefarijika kwa sababu ukisikia watu wanaomba kwa ajili ya jambo kubwa ambalo Mungu amelitenda, ishara yake ni nini? Ishara yake ndiyo uhai wa kanisa hilo. Bwana asifiwe sana. Kanisa linasimama kwa maombi. Kanisa linasimama na neno la Mungu.
Kanisa linasimama si kwa maneno, bali kwa unyenyekevu wa kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo maombi si chaguo la hiari, bali ni silaha ya lazima kwa kila Mkristo. Leo hii tunapoomba tunapata silaha nyingine ya kuimarishwa katika imani. Silaha. Na ndio maana tunaposema tunaliombea taifa, tunatamani watu wanaingia katika hali ya maombi kweli kweli. Wale watu wa Ninawi walipoomba, kuanzia mfalme wao, waliomba, walitubu, walifunga, walimwambia Mungu haja yao na Mungu akasikia. Nchi ilikuwa inateketezwa, inaangamizwa kwa ajili ya uovu, lakini maombi yaliondoa laana. Hata katika taifa letu tunapoingia katika uchaguzi, kwamba Watanzania tuombe, tunamwambia Mungu atupe viongozi, viongozi ambao watatusaidia kutuongoza katika hekima, busara na maarifa, ili utulivu na amani viendelee kuwepo katika taifa letu. Tunapokaa hivi kwa njia ya maombi, hii ni ishara ya amani na utulivu ulioko. Lakini tunao wenzetu nchi kama za Kongo hawana hata utulivu, hawana amani, wamekuwa wakimbizi katika nchi yao, hawana hata muda kumwambia Mungu, maana kila wakati wanafikiria kufa. Lakini sisi tumepata neema ya baraka kubwa. Amani tuliyokuwa nayo, utulivu tuliokuwa nao katika taifa letu ni misingi mizuri iliyowekwa na waasisi, lakini pia na Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuombe katika taifa letu, tuiombee nchi yetu. Lakini jambo la pili, tuliombee kanisa. Kanisa si chama cha kisiasa. Kanisa ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu. Watu watapoingia katika nyumba za ibada wakutane na Mungu. Kanisa, watu wakikutana na Mungu katika maisha yao, watu watabadilika mwili, roho na akili. Hatutakuwa na maovu, matukio maovu hayatakuwepo. Waumini watakuwa watu wema. Waumini watampenda Mungu wao. Waumini watakuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Tuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili ambayo Yesu ametuachia hapa duniani. Tuna maeneo makubwa ya misioni, tuna maeneo ya kuhubiri Injili. Tunaacha wajibu wetu, tunaingia katika mambo mengine. Kumbe ukipata waombaji watatambua wajibu wa kanisa ni kuwaleta watu kwa Yesu, na kanisa liwe mahali pa kimbilio na sehemu ya amani. Bwana asifiwe sana. Wito wa Yesu ulikuwa ni mzuri sana. Tukikaa karibu na Mungu kwa maombi, majaribu hayatatugusa wala hayatatushinda. Na wito wa Yesu, omba, omba. Mkristo aombe asiingie majaribuni. Ombeni watu wasiingie majaribuni. Na maneno haya yanatuimarisha katika imani. Hakuna jaribu lililowapata ninyi isipokuwa lile lililo la kawaida kwa wanadamu. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupitia mwezavyo. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Mungu anatushika. Hivyo wajibu wetu kama kanisa ni kuomba. Wajibu wetu ni kubeba mizigo ya wengine. Wajibu wetu ni kuwahurumia na wengine. Hilo ndilo kanisa Mungu analolitaka. Kanisa analolitaka Mungu ni hilo. Kwa hiyo kwamba sisi tulioko tunamwakilisha Mungu. Na kama tunamwakilisha Mungu, tunahitajika kubeba tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu daima ni kwa upendo unaonekana, ni upendo wa kuwajali wengine. Na leo hii tunaona faida kubwa ya tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu tunaiona.
Ukiangalia dola za Kimarekani imeandika hivi, in God we trust. Wale daima Mungu ni wa kwao. Na ndio maana mnaona Compassion kule watu wanachanga fedha nyingi sana. Kuna watoto, mtu naenda nyumbani kwake amebandika watoto, anasema hawa watoto wangu wako Afrika. Anatoa fedha yeye na mke wake, wengine na ulisi wanatoa kwa ajili ya watoto wengine ambao waliko mbali. Faida yao ni kubwa, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani yao wanamuona Mungu anayewasemesha. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, nimalizie somo hili kwa kusema mambo haya yafuatayo. Moja, kanisa wajibu wake daima ni kusimama katika maombi, kuomba. Omba, imani yako itasimama, majaribu hayatakushinda kwa sababu unakaa na Mungu. Lakini omba katika roho, omba katika roho, wabebe wengine katika maombi, ibebe huduma ya Mungu katika maombi, libebe kanisa la Mungu katika maombi. Watumishi hawa omba, waombee. Lakini ni wajibu pia wa watumishi hawa kuwaombea. Na ndio maana mnapoona hizi stola leo tunapozivaa hivi, hizi stola asili yake ni nini? Mchungaji anapoingia madhabahuni hapa amewabeba Wakristo wote. Maana yake ingekuwa hapa amevaa majina ya waumini wote. Na mimi na mwenzangu Makala sasa tunatakiwa tubebe ya dayosisi nzima. Lakini mchungaji Janga abebe ya jimbo zima. Mchungaji Mena abebe ya washarika wote. Amewabeba, anawaleta madhabahuni pa Mungu. Ni wajibu wa kanisa. Na kwa njia hiyo tukipata kundi la watu wanaomtumaini Mungu katika maisha, watu wanaobeba mzigo wa kuwaombea wengine, taifa letu na kanisa liko salama na nchi inakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Maendeleo yanategemea amani na utulivu katika taifa letu. Mungu wa mbinguni awatunze na awalinde. Maombi haya yakatuimarishe katika imani yetu. Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa kama vile nyota nguru umo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwe roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo, roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ulibariki kanisa lako, uwabariki watoto wako, wape amani na utulivu wa mioyo yao, na daima Mungu tutafute uso wako na sura yako Bwana. Ulibariki taifa letu la Tanzania, hasa katika kipindi hiki Mungu ambacho tunaingia katika kutafuta viongozi watakaolitumikia kanisa. Tunakushukuru kwa ajili ya wote utakaowapa neema ya kuwa viongozi katika taifa letu. Mungu, ukaonekane wewe katika taifa hili, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wote walioitwa wazee wa kanisa katika sharika na mitaa yetu.
Ukawape neema ya kutunza amani, umoja, mshikamano na utulivu katika sharika na mitaa yetu, ili wewe Yesu mwana wa Mungu ukapate kibali cha kuhubiriwa na watoto wako wasimame katika imani daima, wakutegemee wewe. Ninawakabidhi kwako Mungu katika Utatu Takatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ambalo tumelipokea. Jina la Bwana na libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.